Yatabaki yale yale ya kila siku. Unapookoka sio kuishia kuokoka.
Amen.
Umeingia kwenye viwango vya ibada.
Amen.
Kwa hiyo inabidi uendelee kuvikuza viwango vya ibada ili viwango vya maisha vikuzwe.
Oh yes.
Wangapi wako tayari kwenda kuongeza viwango vya ibada?
Hallelujah.
Wangapi wako tayari kwenda kuongeza viwango vya ibada?
Amen.
Jiandae kupokea viwango vipya vya maisha.
Amen.
Nini Yesu alitoa mfano pale? Shetani anamwambia ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Maana yake Yesu, shetani alikuwa anazungumza viwango vya ibada vinavyomfanya mtu amiliki mali.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Sasa wewe unafikiri nakutania? Kuna watu mlioko hapa, inawezekana ibada hii ni ya wachache watakaonielewa.
Amen.
Lakini nataka nikuambie kitu kimoja.
Amen.
Kuna watu viwango vyao vya maisha vinakwenda kubadilika utakapoongeza kiwango chako cha ibada.
Amen. Amen.
Yaani mtu anakuwa, yani can you imagine, mtu anakuwa yuko kanisani lakini ana mazoea yamepitiliza. Huwezi kujua yuko kanisani ama yuko baa.
Jesus.
Huwezi kujua. Mtu amekuja kanisani, ruti za kutoka nje hazipungui. Nazungumza kwa wale ambao huna tatizo. Sio kuambia ukimwona mama yenu nje, hajaenda kulala au hajaenda kucheza, ameenda kunywa dawa ya kuondoa sumu.
Amen.
Sasa wewe unaenda nje, unaenda kuondoa sumu gani? Wewe unatoka nje unaenda kuondoa sumu gani? Unaenda kunywa dawa ya kuondoa sumu gani? Sina kuuliza James, unaenda kuondoa sumu gani?